Sasa twende katika taarifa nyingine. Taarifa nyingine ni kuhusiana na mwendelezo wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara ambayo leo imeendelea katika michezo mitatu kupigwa katika mikoa tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara imeshuhudiwa mchezo wa kwanza ukipigwa kwenye dimba la Samora kule mkoani Iringa, ambapo imeshuhudiwa timu ya Lipuli ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani wa Samora ikiweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya watoto mjini wana Kino Boys, nazungumzia KMC. Mabao ya Lipuli yakifungwa na Rashid Mohamed mnamo dakika ya 55 na Paul Materanzi mnamo dakika ya 62 ndio yaliyoihakikishia Lipuli ushindi katika uwanja wao wa nyumbani dhidi ya watoto wa mjini KMC. Game nyingine ilishuhudiwa katika dimba la Mabatini kule mkoani Pwani, ambapo wazee wa kupapasa Ruvu Shooting walikuwa wamewakaribisha Mwadui FC kutoka mkoani Shinyanga, hawa wachimba madini, na mwisho wa siku game ikamalizika kwa Ruvu Shooting kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3 dhidi ya 2 ya walioyapata Mwadui FC. Katika mchezo huo bao la kwanza lilifungwa na Enoch kwa upande wa Mwadui FC kabla ya wazee wa kupapasa yani Ruvu Shooting kusawazisha kupitia kwa Santos Mazengo, ambapo pia kipindi cha kwanza kiliendelea katika game ambayo ilikuwa ni kali kweli kweli. Dakika ya 39 Sadati Muhammad kwa upande wa Ruvu Shooting akaandika bao la pili. Mechi ikaenda mapumziko wakiwa wapo mbele Ruvu Shooting kwa mabao 2 dhidi ya 1 la Mwadui FC. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi sana, Mwadui wakaja kupata bao la kusawazisha kupitia kwa Wallace Kiango mnamo dakika ya 56. Ikaendelea game mpiga ni kupiga ikiwa 2-2. Mnamo dakika ya 90 Santos Mazengo akaingia tena kambani mnamo dakika ya 90 na kuipatia Ruvu Shooting bao la tatu na la ushindi katika mchezo wa leo. Hadi dakika 90 za mwamuzi katika uwanja wa Mabatini pale mkoani Pwani zinamalizika Ruvu Shooting mabao 3 huku Mwadui FC wakiambulia mabao 2. Game nyingine ilikuwa pale mkoani Mara. Mkoani Mara kumepigwa game kati ya wenyeji Biashara United ambao walikuwa wakipepetana dhidi ya Polisi Tanzania, na maafande wa Polisi Tanzania wakawapigisha kwata wafanyabiashara kutoka Musoma baada ya kuwatandika bao 1-0, bao la mwana mdogo ambaye anaichezea timu ya Polisi Tanzania, namzungumzia Eric Msagati ambaye amefunga bao hilo katika kipindi cha pili mnamo dakika ya 50 ambalo limedumu mpaka dakika 90. Polisi Tanzania wakiibuka na ushindi wa bao 1-0 ugenini dhidi ya Biashara United kutokea mkoani Mara. Baada ya mechi hizo tatu ambazo zimepigwa katika jioni ya leo, msikilizaji, ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara itaendelea katika siku ya kesho. Siku ya kesho timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africa kesho watakuwa na la kujiuliza ama wataweza kufurahisha mashabiki wao ambao waliumia kwelikweli baada ya kutandikwa mabao 4-1 katika mchezo uliopita. Kesho wanawakaribisha Singida United katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini game nyingine itakuwepo mkoani Morogoro ambapo Mtibwa Sugar wenyewe watawakaribisha Azam FC. Wakati game nyingine itakuwa ni katika dimba la Nangwanda sijaona kule mkoani Mtwara ambapo Ndanda FC watawakaribisha Tanzania Prison. Game nyingine itakuwa hapa hapa mkoani Kagera katika uwanja wa Kaitaba ambapo Kagera Sugar wana Nkurukumbi watakuwa wakipepetana dhidi ya wagosi wa Kaya Coast Union kutoka Tanga. Game nyingine itakuwa katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma ambapo JKT Tanzania watakuwa wenyeji wa Alliance kutoka Mwanza. Game nyingine ambayo itapigwa kesho itahitimisha kabisa katika michezo ya kesho itakuwa ni kati ya wana fainali ambao wameingia fainali kucheza Azam Sports Federation mchezo wa fainali, nawazungumzia Namungo FC ambao watakuwa katika dimba lao la nyumbani la Kasim Majaliwa kuwakaribisha Mbeya City kutoka pale jijini Mbeya. Tumezungumza na mwenyekiti wa Namungo FC Hassan Zidadu. Yeye anazungumziaje kuhusiana na maandalizi ya klabu yake ya Namungo kuelekea katika mchezo wa kesho kati yao dhidi ya Mbeya City?
Mechi ya Mbeya City sisi tunaitazama kwa jicho chanya, kwa maana ya kwamba tunaamini wazi Mbeya City na sisi wenzetu ni wakongwe katika ligi, wazoefu wa muda mrefu. Sisi ndo kwanza msimu wetu wa kwanza huu, lakini sisi tulisema tunajiwekea malengo ya kufanya vizuri katika ligi, na tutakapofanya vizuri zaidi maana yake tunakwenda kuwavutia wadhamini wetu waendelee kutudhamini zaidi, kwa maana ya kwamba tuko nafasi ya 4, tuna mechi 4 zilizosalia, maana yake pale tuna point 12. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, tunaweza tukatoka kwenye nafasi ya 4 tukaenda nafasi ya 3, tukatoka nafasi ya 3 tukaenda nafasi ya 2. Kwa hiyo malengo yetu hasa kwa sasa ni kujaribu ku maintain nafasi tuliyokuwa nayo, lakini la pili kujaribu kusogea juu zaidi ili tuweze kuwavutia wadhamini wetu waendelee kutudhamini, ama waongezeke wengine zaidi waje kutudhamini wakiamini wazi kwamba timu inafanya vizuri. Kwa hiyo mechi hiyo ya tarehe 15 na Mbeya City kwa kweli sisi tunaweza kusema pointi 3 ni muhimu sana kwetu. Pointi 3 ni muhimu sana kwetu, na hatuna historia ya kupoteza nyumbani kwetu zaidi ya mechi moja tu toka tumeanza ligi. Kwa hiyo Mbeya City waje vizuri kwa kweli, na waje wasiwe na matokeo yoyote zaidi ya wao kutuachia pointi 3 na kurudi kwao Mbeya.
Hassan Zidadu, timu yenu imepata nafasi ya kuweza kushiriki kwenye michuano ya kimataifa kwa mara ya kwanza mkishiriki ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara, mnapata pia tiketi ya kuiwakilisha nchi kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Vipi nyie kama Namungo mmejipangaje katika swala zima la usajili kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri kwenye michuano ya CAF?
Tunachokiangalia mbele yetu ni namna gani ya kujipanga, ni namna gani sasa ya kuweza kuingia kwenye yale mashindano makubwa tukiwa tuko vizuri. Tuna kumbukumbu ya kwamba ziko baadhi ya timu zinaingia raundi ya kwanza tu au kwenye makundi tu inatolewa. Kwa hiyo sisi hilo tutaliwekea umakini wake na tuweze kuona kwamba tumeiwakilisha nchi, lakini sio kwa aibu. Na tunaifanyaje hiyo? Maana yake ni kwamba tokea jana tuliongea na benchi la ufundi kwa maana ya kujaribu kuboresha kikosi au kuongeza nguvu zaidi, kwa maana ya kwamba tupate wachezaji wenye uzoefu ambao wanaweza kucheza mechi za kimataifa. Kwa maana ya mwalimu naye akasema ataliangalia hilo baadaye ataleta ripoti. Kwa hiyo kama uongozi tunasubiri ripoti ya mwalimu, kwa sababu hilo ni jambo la kiufundi sana, wao ndo wanajua nini kifanyike, nini kitakuwepo na nini kitaendelea. Kwa hiyo tunasubiri ripoti ya mwalimu inasema nini, kwamba kama tuongeze au kama tunamuongeza ni nani na nani, eneo gani na eneo gani. Kwa hiyo tutakapopokea ripoti ya mwalimu ndo tutaifanyia kazi kutokea hapo.
Haya, msikilizaji, huyo ni mwenyekiti wa Namungo FC Hassan Zidadu ambaye amezungumzia pia kuhusiana na maandalizi kuelekea katika game ya kesho ambayo wanaenda kupepetana dhidi ya Mbeya City.